Mzee Magoma aishitaki Yanga. Hapa sasa kiuchambuzi sijaelewa, ameshitaki Yanga apewe hela au ile Yanga iwe yake. Habari za kimataifa, narudi hapa hapa kwa Chama. Pacome na Aziz Ki wameungana pamoja kumkataa Chama wakati amesajiliwa pale kwa hela za Yanga. Yanga. Na wewe unanitazama na kujua kuwa ni Yanga. Aziz Ki. Aziz Ki aungana pamoja na Chama kwa ajili ya kutengeneza kombinesheni kubwa ili kuihakikisha Yanga inafika klabu bingwa. Simba Sport Club ipo katika kutengeneza mpango kazi kuhakikisha timu yao inaweza kuwa bora zaidi katika kipindi chote cha michezo. Chama Simba bado tunampenda. Mimi kumbe mtangazaji.
Shamila, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Unajua hapa ndani hujawahi kuniongopea kabisa, lakini naona safari hii umeamua kunidanganya. Hebu niambie ukweli, usinifiche. Mimi ni bosi wako, lakini pia kama dada yako. Naomba uniambie ukweli Shamila. Hivi ni kweli mjomba wangu alikuja, ukampokea, ukampa maji ya kunywa, ukamwashia TV na begi lake kwenda kulihifadhi ndani?
Dada, naomba uniamini nitachokwambia kuhusu mjomba. Mimi sijampokea wala sijamuona kuingia humu ndani, sijampa maji, sijamwashia TV, yaani sijamuona. Labda kama kuingia awe Chandimu amemfungulia, lakini kuhusu mlango huu mimi sijamfungulia, mimi sijamuona.
Unajua Shamila, unazidi kunidanganya. Alafu tutakapoelekea sasa hivi mimi itaniwia vigumu, itafika hatua itabidi sasa hata kazi yenyewe nikusimamishe, kwa sababu umeanza tabia za uongo, na mimi kama unavyonijua siwezi kuishi na mtu muongo.
Sasa dada, ukinifukuza kazi nitaishije? Mwambie mjomba wako akwambie ukweli, mimi sijampokea.
Sasa we unaamini mzee kama yule akae pale akuongopee mtoto mdogo kama wewe? Yaani aongee uongo kabisa. Shamila kanigea maji, kaniwashia TV na kaniambia naitwa Shamila, alafu ni uongo. Kweli naingia akilini?
Dada, haki ya Mungu tena, haki ya Mungu tena. Dada, mimi simjui, sijamfungulia mlango. Muulize mjomba wako atakwambia.
Bushra! Mke wangu.
Abembe wangu. Kuwa makini na kazi yako. Kama unaipenda, inyenyekee.
Huyu mjomba ananitafuta mimi matatizo, sijui ametoka wapi.
Mke wangu. Kwani mjomba ni mwandishi habari?
Kama unauliza hivyo.
Nimemwona kuna habari alikuwa anaripoti hapa sasa hivi. Kwa macho yangu ya nyama nilikuwa namuona mjomba anaripoti habari, tena habari za michezo. Na mbaya zaidi alikuwa anaiponda Yanga. Kwamba anamlaumu Chama kwa nini kaacha namba yake ya kudumu Simba, kaenda Yanga kutafuta benchi. Si unanielewa?
Yaani mume wangu mimi naona unanichanganya. Mjomba wangu mimi ukamuone kwenye TV anaripoti taarifa za michezo. Mjomba wewe ulivyomuona yule, hivyo kuonekana kwenye TV kweli?
Anko nimemwona hapa amesimama anaongea habari za michezo. Jamani, anko jani tena mbaya zaidi na nguo zake zile zile ambazo amekuja nazo ndani.
Mjomba wewe.
Unaelewa ninachokiongea hapa? Mjomba alikuwa anaripoti hapa tena amevaa nguo zake zile zile ambazo amekuja nazo hapa.
Sasa Mbona pale mimi naona katuni?
Hapana. Kwamba kitu mke wangu, kwa macho yangu ya nyama naona tukio lote, niko hapa naangalia kila kitu, namuona Uncle Jani akiwa anaripoti hizo habari. Nimekaa zaidi ya sekunde 10 15 namsikiliza yeye mpaka nakuita yeye. Hii katuni imekuja sasa hivi tu baada ya taarifa yake ya habari ya michezo. Mungu wangu.
Mpenzi, nikwambie kitu. Unajua leo tumezurura sana sana. Imefika hatua umechoka. Mimi natambua kwamba umechoka. Hayo ni mawenge yako tu ya uchovu. Mjomba, hata elimu ya kusema akae asome kitu chochote kile, mimi kwenye historia yangu hajawahi kuniambia. Mjomba akaonekane kwenye TV sasa hivi. Hapana, mimi nahisi utakuwa umechoka sana. Kwa hiyo naomba tuende ndani tukapumzike tafadhali.
Chite, chite ukae, chite, chite ukae.
Chite, chite ukae, chite, chite ukae. Chituntu pepe, tupeleke kwa bibi.
Chituntu, pepe chituntu tupeleke kwa bibi. Chituntu, pepe chituntu tupeleke kwa bibi.
Chituntu pepe, peleke kwa babu.
Chituntu, pepe chituntu tupeleke kwa bibi.
Chituntu pepe, peleke kwa babu.
Chituntu, pepe chituntu tupeleke kwa bibi.
Chituntu pepe, peleke kwa bibi.
Hey, oya wazee. Mpaka huku.
Tumekufata, tumekufata.
Katika lipi?
Unajisaulisha,
Sijui.
umekula nyama zetu. Wakati wako umefika wa kutoa kafara.
Mkojani, tunamtaka binti yako mtoe kafara kama sisi tulivyowatoa wapendwa wetu, mama, baba pamoja na ndugu zetu wengine wote tuliowatoa.
Siwezi kutoa sadaka. Hivi nyewe mnajua nina mjomba mmoja tu ambaye ni huyo Bushura, ni mtoto wa dada yangu na sijabahatika kupata mtoto mie. Siwezi kutoa mtu kafara. Na niliwaambia muda mrefu toka kijijini naenda mjini kwa sababu sitaki michongo yenu ya kijinga. Nimeokoka.
Unabisha, unabisha.
Nabisha. Nabisha. Sitoi mtu kafara. Bushura siwezi kumtoa kafara, ndo binti yangu wa pekee. Haya, mmewe huyo. Wajinga nyie. Mmeingia hapa mmewasha taa kinguvu, mmesikia mlango mmeguswa, mmetoroka. Mnaniwashia taa usiku.
Samofi, umetoka wapi?
Mwisho, kuna vitu nikiongea utaona kama siko sawa.
Yaani mimi nakuuliza unatoka wapi, unaniambia nikuache. Kuna kitu hakiko sawa humu ndani. Nikikwambia sijui usitoamini, ndo nini sasa?
Mke wangu, nikwambie kitu. Mimi niko vizuri sana. Mimi na walimu pia kichwani. Yaani kuna vitu vikiniongoza kwamba hapa kuna kitu kibaya. Kuna vitu vina sense kwa haraka sana. Najua hilo. Lakini nikwambie, utakuja kuona mwenye kwa macho yako au utakuja kusikia kwa masikio yako. Mama yangu mzazi, nikwambie, mjomba wako sio mtu mzuri. Oh.
Hivi unakisikia unachokizungumza kweli?
Kila kitu tunachokiongea hapa mimi nakimaanisha. Mjomba wako haiko sawa. Mjomba wako ana michezo ya mazingaombwe. Namaanisha uchawi.
Yaani mjomba wangu ambaye amenilea mimi, Hivi unadhani ungekuwa na bush la sasa hivi hapa kitandani endapo mjomba wangu asingenipa malezi ya kutosha na mazuri, wewe ukaniona ukanitamani ukanioa? Yaani unadiriki kabisa kumwambia mjomba wangu ni mchawi, ana tabia gani, ana tabia gani?
Ndio maana nilivyokuja hapa mimi sikutaka niongee chochote kile pale. Nimenyamaza kimya natulia. Iko siku Mwenyezi Mungu atakunyoosha. Aidha uone mwenyewe ama usikie. Ndio maana pale ulipokuja sebleni nikakwambia kwamba mjomba wako nimemwona kwenye TV anasoma taarifa habari tena ya michezo, ukanibishia kwa kama mimi siko sawa, si ndio? Lakini nikwambie ukweli kabisa, mjomba wako ana vitu vya mazingaombwe, vitu vya kichawi.
Inaweza ikawa umenichoka au umetuchoka mimi na huyo mjomba wangu. Lakini mimi ninavyojua watu huwa wanapata homa. Kuna wakati wakiwa na homa kali usiku huwa wanaweweseka, wanaongeongea vitu havieleweki. Hiyo ni kawaida. Nani asiyoitambua hiyo? Kumkuta mtu yuko usingizini anazungumza, unamuita mchawi, mzazi wangu, mjomba wangu.
Mke wangu, nikuulize swali, mjomba wako analala na nani pale ndani? Lakini mimi kwa masikio yangu nimemsikia anaongea na watu, tena kwa kubishana nao. Mbaya zaidi kwamba huyu mjomba wako amekuja hapa mjini kwa mpango maalum. Mjomba wako amekuja hapa mjini ili akutoe kikoa. Mjomba wako ameshakula nyama za watu huko alikotoka, sasa amekimbilia huku mjini. Umeona, wenzake wamemfuata, anaongea nao, anabishana nao, namsikia mimi kwamba anataka kutoe kafara wewe Bushura. Wenzake wanamwambia kwamba umekula nyama za wazazi wetu, umekula nyama za watoto wetu, wewe umekimbilia huku mjini, tunamtaka huyo. Yeye kwa masikio yangu namsikia, kwani nikimtoa huyu mume wake kuna nini? Wenzake wanamgomea, wanakwambia tunataka damu yako. Ina maana wewe ndio utolewe kafara.